Sister, mambo safi mzima kama kawa
Poa vipi? Kama kawaida. Kama kawaida, ubaya ubwela.
baya ubwela, umependeza.
Yeah. Asante.
KMC na noga.
Na Simba pia kuna warembo.
Ah, na Simba kuna warembo, kwamba warembo wengi wapo Simba kwa mtani.
Yeah. Ukweli ndo huo. Timu nzuri, warembo wapo, makaka wapo, kuna nini tena?
Halo, umejipata.
Ndio.
Ehe, mtani amekufuata nyumbani kwako, utaondoka au utabaki naye?
Siku zote anapokuja mgeni lazima aondoke akuache nyumbani kwako. Na ukiangalia Yanga Princess simuoni akimfunga Simba Queens siku ya leo, kwa sababu sisi wenyewe hatutaki kuwa mateja kwao na wala hatupendi mazoea watu kama sisi. Kwa hiyo tuna uhakika leo lazima aondoke na kila alichokuja nacho siku ya leo.
Lakini leo anaingia akiwa na confidence zaidi kwamba yeye alikufunga kwenye ngao ya jamii,
Hiyo sio sababu, kwa sababu hata sisi tumejiandaa kwenye uwanja wa mazoezi na kutufunga sisi hapo kwenye ngao ya jamii, kwa sababu penalti hazina mwenyewe, na kama penalti hazina wenyewe lazima kitu kama hicho kitokee. Ingekuwa ametufunga dakika 90 pointi akachukua pointi tatu zote, tungesema leo anakuja kwa confidence, labda na sisi tunakuja na hofu, lakini sisi hatujawahi kuwa na hofu na wala hatujawahi kuogopa na wala hatumuogopi. Tumejizatiti na leo lazima tupate matokeo juu yake.
na mnaendelea kusalia kileleni kwenye msimamo wa ligi kuu upande wa wanaume, upande wa wanawake, ubaya ubwela umezamilia.
Bye. Yani hiyo tumejipanga. Na pongezi sana kwa kiongozi wetu, anafanya kazi kubwa sana, na viongozi wote wa Simba Sports Club wanafanya kazi kubwa, na ndio maana unaona kabisa Simba imepoa, kila mahali ni baridi tu. Sisi joto hatulisikii kabisa.
Hamlisikii
Muulize mwana Simba yote ambaye anasikia joto hili la Dar es Salaam, hamna hata mmoja.
ila wanaoteseka
Wanajijua.
na wamewafuata nyumbani,
Hatuna shida nao sisi, yani tunawakaribisha, mpira uwanjani utaongea.
wamekuja wamefanya usafi. Kwani nyie mlikuwa mjafanya usafi?
Alafu timu kubwa siku zote haiwezi kufanya usafi, zinafanya timu ndogo usafi. Sisi ni timu kubwa, kuna watu wa kutufanyia usafi, sisi tunakuja kucheza mpira mzuri.
Kwa hiyo wao walikuja kuondoa uchafu ambao mnautumia, mnaacha huko.
Yeah, kwa sababu ndo kazi yao. Sisi kazi yetu kucheza mpira tu basi.
Ila Simba mna roho mbaya.
Hatuna roho mbaya, tunaishi na tunakupokea jinsi ulivyokuja. Ukija na roho nzuri tutakuonyesha roho nzuri, ukija na roho mbaya tutakuonyesha roho mbaya.
Mtani, kwa taarifa zilizopo ni kwamba amehamia KMC, amemchukua kocha wa KMC. Hii si roho mbaya kweli?
Si roho mbaya. Anatafuta undugu kwa lazima, kwa hiyo tunamwacha. Na huo undugu anaotafuta utamponza pia.
Yaani unaenda kwa mwenye nyumba na unambeba mwenye nyumba.
Mtu mwenye ambaye hana adabu hata akienda wapi adabu yake itakuwa ni vile vile, ataonyesha tu hana adabu. Kwa hiyo hata kule alipotoka sio muonyesha picha mbaya, na hata huko alipokuja ni mgeni, lakini bado ataonyesha tabia hiyo mbaya. Mwacha, hawezi kuacha asili yake.
Kwa hiyo mwenye tabia mbaya ataendelea kuwa na tabia mbaya.
Of course yes, why not?
Wewe umefurahishwa na mtani kuhamia hapa au hujafurahishwa na kitendo cha wao kuja hapa?
Kiukweli kwa upande wangu mimi nimefurahi. Ili kusiwe na sababu yoyote kwamba sisi tunachezea kwenye pichi nzuri, wao wako kwenye sehemu yenye masimango. Mimi nimefurahi kwa 100%. Uwanja utaongea na mwenye timu nzuri na aliyofanya usajili msimu huu ataonyesha.
Kipigwe dabi hapa hapa.
Dabi ya Simba na Yanga ipigwa hapa? Inawezekana. Kwa nini isiwezekane? Inawezekana.
Pichi nzuri fresh.
Wewe unaonaje? Unaona kabisa uwanja unalipa, uwanja una quality zote, ndio maana na wenyewe wivu umewaingia, wanatamani kuja. Simba anakula sehemu nzuri na wenyewe wanahitaji kuja kula hapo hapo.
Hawataki kuwaacha.
Na hawana jeuri ya kutuacha, maana sisi ndio wakubwa wao.
Sasa mnakuwaje wakubwa wao?
Sisi ndio tunamuonyesha njia, yeye anajua njia ya kwenda wapi. Kwa hiyo anavyotufuata sisi, kwa sababu anajua kuna njia atapotea. Bora atufuate ili tumuonyeshe njia ya kwenda.
Yanga lazima wasikie aibu sana.
Kwa nini?
Yaani mi nasema hata kujitokeza, yani wawe na aibu kubwa sana, kwa sababu leo wamekimbia uwanja wa Azam Complex, wamekimbia kutokana na madudu yao.
Azam Complex.
Madudu yao ni kwamba wanapita mlango wa nyuma, wanapigwa shindano kule nani ndani ya vyumba vya dressing room. Kwa hiyo yote hayo yamegundulika, kamera za Azam
Kwani hapa hakuna kamera?
zimewanasa, na kwa hilo wameamua kwamba jambo lao halifanikiwi. Kwa hiyo wamekuja sasa, wametufuata sisi, wamemfuata wanaume wenzao. Unajua KMC, uwanja wa KMC wamiliki ni manispaa ya Kinondoni, sawa bwana. Sisi tumekuja hapo tumepanga, na mimi nakuuliza swala moja kwamba kwenye nyumba mpangaji wa chumba moja anakuwa wangapi?
Mmoja.
Mmoja, si ndio? Utakubali hilo? Kwa hiyo huyu mwenzetu amekuja, si muona, yani amekuja kama mke wetu. Amekuja kwenye nyumba ya mwanaume na juzi kaja kanisafishia chumba changu.
Kafanya usafi.
Kamefanya usafi. Hao ndio utopolo. Yaani wao ndio wanastahili status hiyo, kwamba wameona kwamba kwa mwanaume chumbani pako pachafu, wameleta fagio lao, msemaji wao, na wakaleta watu wake, wamekuja kufanya usafi ili chumba kingae.
Kwamba kulikuwa kuchafu huko ndani.
Sasa sisi tuna shughuli moja naye basi. Tutamtunza sisi. Sisi mke wetu tutamtunza. Tutamtunza.
Wanacheza hapa timu ya wanaume, wanacheza hapa pia timu ya wanawake. Kwa hiyo ina maana wote sasa hivi mechi zenu za ligi za kombe la shirikisho mtakuwa mnakipiga hapa.
Yaani unajua wale tunasema ni wakimbizi. Wale kila sehemu wanaenda wanatoroka wanatufata. Sasa wamefika hapo, ndo wamefika.
Wao wanasema,
Wenyewe watakuja kuondoka hapo, weka kauli yangu hiyo. Hao utopolo wenyewe watakuja kuondoka hapo, shughuli watakayoipata hapo. Maana mwaka huu hatuna huruma na mtu, ubaya bwela. Tutakuwa nao Bennett hivyo hivyo mpaka ligi ishe na ubingwa tuchukue.
msemaji wao anasema kwamba hata mkihamia Bunju, Kisarawe, wanakuja huko huko.
Waje, waje, si mke wetu. Mwache aje, kwa sababu ni mke wetu. Sisi tukiondoka hapo na atatufuata tunakwenda.
Na nyewe mko tayari.
Hawezi akatuacha. Na mimi niko sasa utamkataa mke bwana? Mke utamkataa ndugu yangu? Mwache aje. Na mimi namtaka aje. Na mimi nimefurahi kuja kwake hapo. Hapo ndo tutamaliza. Na kummaliza, samani, kummaliza sio kwa mambo ya ajabu ajabu.
Mnatamani kuja kucheza dabi hapa hapa.
Mambo ya sijui wanachoma shindano, sio wanapita mlango wa nyuma, sio mambo ya kutembeza tembeza bahasha, hiyo hamna. Sisi vitu hivyo hatuna. Sisi unajua ni timu kubwa katika Afrika bana. Sisi tumeshakuwa. Sisi Afrika tunafahamika, sio wao. Kinafasi tuko nafasi ya 6, wao walipo hata hatuelewi.
Bado wanajitafuta.
Nasema hivi, kama kujifunza kucheza michezo ya kimataifa wamejifunza kwetu. Hiyo wakubali wasikubali, watake wasitake, huo ndio ukweli. Hayo mafanikio wanayopata sasa hivi ya kuingia sijui group stage na nini, kutokana na kujifunza kwetu kwamba hiyo mashindano ya kimataifa inachezwaje.
Wamechukua somo lakini hawataki kukubali.
Wakubali, lazima wakubali. Huo ndio ukweli kwamba wamejifunza kwetu.
Lakini mzee wangu, unaona inawezekana ikapigwa dabi hapa?
Unajua mwandishi, nasema hivi, yani samani nakatiza swala lako hilo, nikuambie kitu kimoja. Unajua timu ya Simba ya sasa hivi, timu ya Argentina, shirikisho la Argentina wameleta ombi kwa Simba